Dr. Augustine Mahiga alizaliwa Agosti 28 mwaka 1945 na amefariki leo ikiwa ni Mei Mosi mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 75. Alipata elimu yake ya msingi kwenye shule ya Tosamaganga huko ambako atazikwa kesho kuanzia mwaka 52 mpaka 55, na ilipofika mwaka 56 mpaka mwaka 1959 akapata elimu yake shule ya kati ya Tosamaganga, wakati huo shule zikiitwa middle school hizo za shule za kati. Na mwaka 60 mpaka 63 akasoma shule ya sekondari Tosamaganga na akaendelea kusalia hapo hapo mwaka 64 mpaka 65 akisoma shule ya juu ya sekondari ya Tosamaganga. Lakini mwaka 67 mpaka 70 akapata shahada yake ya kwanza ya elimu ya chuo kikuu cha Afrika Mashariki, Dar es Salaam. Dkt. Mahiga aliendelea na elimu nyingine zaidi ikiwa ni elimu ya juu, na mwaka 70 mpaka 71 akapata shahada ya uzamili ya chuo kikuu cha Toronto huko nchini Canada. Mwaka 72 mpaka 75 akapata shahada yake ya uzamivu yaani PhD ya uhusiano wa kimataifa ya chuo kikuu cha Toronto huko huko Canada. Na baadaye akapata kazi sasa niyo mwaka 1975 mpaka 77 akianza na kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, na mwaka 77 mpaka mwaka 80 alikuwa mkurugenzi wa utafiti ofisi ya Rais. Huyo ni Dr. Balozi Mahiga ambaye bado naendelea kukupatia wasifu wake wa maisha yake ya kazi. Mwaka 80 mpaka 83 akawa mkurugenzi mkuu idara ya usalama, na mwaka 83 mpaka 89 akawa na miaka 6 ya kufanya kazi kama naibu balozi wa Tanzania nchini Canada. Akaendelea na kazi ya namna hiyo mwaka 89 mpaka 92, mara hii akiwa ni mwakilishi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa ofisi ya Geneva huko barani Ulaya, kwa maana ya nchini Uswizi. Mwaka 92 mpaka 94 Balozi Mahiga akawa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Liberia. Na bado niendelee kupatia upande mwingine wa maisha ya Balozi Mahiga, tukiendelea na sehemu ya kazi. Mwaka 94 mpaka 98 alipata kazi ya kuwa mratibu na mkurugenzi msaidizi wa operation ya dharura ya ukanda wa maziwa makuu ofisi ya Geneva huko Uswizi. Mwaka 98 mpaka 2002 Balozi Mahiga akawa mwakilishi wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa yani UNHCR nchini India, na 2002 na mpaka 2003 akawa mwakilishi wa shirika hilo hilo la wakimbizi nchini Italia, na mwaka 2003 mpaka 2010 ikiwa nafasi aliyohudumu kwa muda mrefu kiasi, alikuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa. Balozi Mahiga akaendelea na majukumu mbalimbali. Mwaka 2010 mpaka 2013 akawa mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia. Lakini mwaka 2014 mpaka 2015 akarejea nchini akawa mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hebu tuangazie siasa ambazo amefanya kwa kipindi kifupi kidogo, lakini ndani ya miaka 5 tu. Tangu mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 aliteuliwa kuwa mbunge, akiteuliwa na rais, mbunge wa kuteuliwa, na 2015 mpaka 2019 alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na mwaka 2019, kwa maana ya mwaka tu uliopita, mwezi Machi mwaka jana mpaka hivi leo mauti yalipomfika, alikuwa ni waziri aliyehudumu kwenye Wizara ya Sheria na Katiba.